Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi almaliki alqudusi salam, wassalatu wassalam ala sayidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-a'lam al-kiram. Amma ba'd, tuko katika kuendelea na darsa yetu na tueleza katika mambo yataka tujiepushe tukiwa tumefunga. Ma hiya al-umuru allati yanbaghi an yatakhalla anha as-saimi wa ghairu as-saimi, ni mambo yataka mtu ajiepushe ikiwa amefunga na hata kama hakufunga. Hizi tabia zote mbaya za amradhul qulub au za maradhu min amradhil qulub, maradhi katika maradhi ya nyoyo, wayataka ujiepushe saa yote, miezi yote, siku zote. Na katika Ramadhani tuepushe nao mambo kama hayo, na kama ulikuwa nao hiyo sifa, sasa uiwache sifa hiyo. Leo sifa ambayo kwamba tunahitaja ya mtu ambaye kwamba jiondoshe katika kosa kama hilo ni alriyau. Alriyau, kujionesha, murai, mtu mwenye kujionesha, wafanya jambo si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wafanya jambo kwa ajili ya watu waone, watu wakutaje vizuri, watu wakusifu, wataka sifa kwa watu, malipo yako wategemea watu, manake humfanyii Mungu. Ibada za Mungu alikwambia ufanye ni Mungu, malipo yako kwa Mungu, lakini ukasahau kama wewe unamfanyia Mungu, ukarudi kwa kile ibada ya Mungu na afaa kufanyiwa Mungu, ukawa unawafanyia watu, unaonesha watu. Na ndio kaambiwa katika watu wa kwanza wataka kuadhibiwa siku ya Kiyama ni watu watatu. Mtu wa kwanza ni mtu Mwenyezi Mungu amemjalia asoma Qur'ani mchana usiku, amehifadhi, yaipata vizuri, sauti nzuri, yapendeza, lakini katika kusoma kwake hataraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataraji watu wampe sifa, wamuite aqari'u, msomaji Qur'ani mzuri, innahu qari'un fulani, ya inshallah sauti nzuri, inshallah jua naghama vizuri, inshallah tajwidi yake nzuri, mashallah makharijul hurufi yake mazuri, hodari kusoma, sauti nzuri, kiraa kizuri, naghama zake nzuri. Na akimaliza kusoma pengine aulize na watu, waonaje Qur'ani yangu, umesikiaje, umesoma vizuri, imevutia watu vipi, watu wameathirika? Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili kadhalika, mtu mwenye mwanachuoni mwenye ilmu, naye ni kama msomaji Qur'ani, asomesha, asoma, amesoma vizuri, amekuwa hodari, lakini ataka kusifiwa msomeshaji mzuri, atakuitwa ni alimu, alalimu alallama, utamuita allama atakasirika, atakuita sheikh, utamuita sheikh atakasirika, atakuita ustadhu ustadhina, ustadhi wa maustadhi, utamuita hivyo akasirika. Ataka watu wamuite shekhe, mwanachuoni, allama, albahru, alfahama, bahari ya ilmu huyu, mwenye fahamu kubwa huyu, mwerevu, nihrir, alkadha walkadha. Asomesha na atumie elimu yake, aitwe ni alim. Mwingine ni mtu alopigana vita fi sabilillah, katika jihadi, lakini jihadi yake ataka aambiwe fulani shujaa, Fulani jari, hajali, haogopi, hachi, jisoza tu, ataka kusifiwa ni mpiganaji hodari. Na mtu wa tatu ni mtu mtoaji mali. Mungu amempa pesa, watoa pesa zake, afanya mambo, ajenga misikiti, ajenga madaris, asaidia mayatima, asaidia masakini, lakini ataka kuitwa innahu jawad, mtoaji karimu, mikono yake itani. Kwa hivyo hawa wenye kufanya mambo kwa ajili ya watu, siku ya Kiyama atakwenda amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimefundisha elimu, ya Rabbi, nimesomesha Qur'ani, ya Rabbi, nimetoa mali yangu, ya Rabbi, nimepigana fi sabilillahi. Mungu atamwambia ulipofanya hukufanya kwa ajili yangu, wewe ulifanya kwa sababu uitwe ni msomaji. Kwa hivyo kachukue malipo yako kwa wale uliowafanyia. Ulifanya hili kwa sababu uitwe ni mwanachuoni, nenda kachukue malipo yako kwa wale waliotaka kuita mwanachuoni. Nenda kachukue malipo yako kwa wale waliotaka kuita ni shujaa. Nenda kachukue malipo yako kwa wale wataka kuambia wewe ni jawadi. Nenda ukalipwe na wale. Na basi wa kiyama atafufuliwa, watakwenda kwa Mwenyezi Mungu wataka malipo yao. Mungu ataba nendeni kwa wale ambao kwamba wataka wasifu. Na hii ndio inaitwa shirkul asghar. Mtu kama unajua shirki ndogo, kama tujua Rasulullah, kama shirki ndogo ni mtu kufanya jambo akamshirikisha mtu mwingine katika ile jambo langu. Na yote mwenye kufanya amali yoyote akanishirikisha mimi na mtu mwingine, akamwonyesha mtu mwingine amali kama ile, nitamwachia yeye amali yake na shiriki yake, ampe yule mtu ambaye kwamba amlipe. Na Mtume asema Mwenyezi Mungu hamkubalia amali yoyote ya mtu ambaye kwamba anawezani wa dhara kutokana na riaa. Ikiwa na chembe chembe za ria, amali yako haikubaliki. Na ni katika sifa za wale wanafiki. Wanafiki katika sifa yao, yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wamdanganya Mungu, Mungu wadanganya wao. Na wakati wa kiswali usimama wavivu, yurauna an-nasa, waonesha watu kukuwa waswali, wala hamtaji Mungu ila kwa uchache. Kwa katika sampuli ya ria ya kukuwa mtaji Mungu kichache na ukifanya ibada wafanya watu. Sayyidina Ali asema mtu yoyote mwenye kufanya amali kwa sababu ya watu na mbele ya watu, na wale watu wakiwa hawako wakawa hafanyi amali kama ile, basi ile ni ria. Mwenye kufanya amali yote nyingi mbele za watu, watu wakiwa hawako akapunguza, basi ile ni ria. Mbele za watu watatoa zaidi kuliko akiwa peke yake faragha. Mbele za watu watatoa sauti nzuri kuliko akisoma peke yake akisoma na watu kidogo. Basi kule kufanya mambo mbele za watu kuna kuonesha watu ni ria. Ndo katika sura ya Al-Maun Mwenyezi Mungu anasema nini? Alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna, waonesha watu swala yao, swala pita patupu. Hivyo hivyo ukitoa zaka kwa kujionesha, zaka zako Mungu hazikubali. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, enyi mlioamini Mwenyezi Mungu usiharibu sadaka zenu bilmanni wal adha, kwa kutolea matusi, kwa kuwatusi watu na kuwaudhi. Kalladhi, sio kama wale kwamba yunfiqu malahu riaa an-nas, atoa mali yake kwa ajili ya ria tu, kwa sababu ya kuonesha watu. Sadaka yako, zaka zako, ukifanya ria, Mwenyezi Mungu hakubali ibada yako kama hiyo. Kadhalika haji, kihiji pia kuonyesha watu, Mwenyezi Mungu hija yako haikubaliki. Na leo imekuwa mchinjo mpaka mtu akiswalisha ataka apigwe picha, achukuliwe, aenezewe, ambaye fulani waswali. Mtu uko Maka afanya haji kwenye Hajarul Aswad au azunguka Al-Kaaba, ataka kupigwa picha aonekane uko kwenye haji. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usifanye kwa ajili ya watu, usioneshe watu, kwa sababu kule kuonesha watu ndio ria. Wale salafu saleh, watu wema waliotangulia, walikuwa wakiogopa ria, walikuwa wakikimbia ria, mpaka wengine swala zao za sunna haswali msikitini, huswali nyumbani kwa sababu asionekane.
Swala zao za usiku, qiyamul laili, huzinga mahali faragha wakaswali. Wakifunga saumu zao za sunna hawataki kujulikana kama wamefunga, wala hawajionyeshi. Wale ndio watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mwenye kujionesha. Ndio hata wakati mmoja Sayyidina Abdullah ibn Mubarak alikuwa na mtu wake akimtumikia, basi usiku ule uamka akajificha akafanya ibada zake Abdullah ibn Mubarak. Ule mtu wake siku hiyo hakulala, akakesha kumwangalia Abdullah ibn Mubarak afanya nini. Alipomuona yuwaswali kisha akajitia kulala. Abdullah ibn Mubarak akamuona, akamfuta kazi, akasema nenda zako, sababu wewe unataka kunichunguza mimi ninachokifanya, sitaki kuchunguzwa mimi. Imam Ahmad ibn Hanbal asema natamani mimi ningekuwa niko katika majabali ya Maka ya Madina nafanya ibada zangu peke yangu, watu wasinijue, watu wataniangamiza. Ndio Imam Ghazali asema wama halaka nasa illa nasu, watu waangamizwa na watu. Watu watakusifu, watu watakushukuru mbele za watu, na pale kushukuriwa uone bado hujashukuriwa, ukisifiwa uone bado hujasifiwa. Kote ni kujionesha, na Mungu hakubali amali. Ukifanya fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ametuambia wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu dina hunafaa, hawakuamrishwa ila umwabudu Mwenyezi Mungu kwa njia hali ya ikhlas. Hunafa, wamepondoka kwenye haki. Wayuqimu salata wa zakat. Mwanzo angalia ikhlas, fanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu na Shafi'i rahmatullahi alayhi aliyasomesha wengi na alisoma kwa wengi na ametunga vitabu vingi, lakini asema atamani asinasibishiwe elimu kwake, asiambiwe huyu mwanafunzi wa Imam Shafi, hichi kitabu cha Imam Shafi, asengine mtu mwingine apewe jina lile kitabu cha fulani na huyu mwanafunzi wa fulani. Atamani ile hivyo, asiambiwe huyu mwanafunzi wangu, hichi kitabu changu. Hataki Imam Shafi, aogopa kitu gani? Aogopa ndani yake riaa, kujionesha, hataki mtu amuone. Na hivi ndio walivyokuwa wale salafu saleh, watu wema, ndio walivyokuwa kina Ibrahim bin Adham. Mmoja aliuliza Ibrahim Adham, vipi, alisoma kwa nani? Akasema tosha tu kwa mtu mwema. Amemsomesha nani? Akasema tosha kwa mtu mwema. Sababu kwa kimuona yeye akitaja Mwenyezi Mungu, akileta dhikrullah, hataki kusikiwa yeye asema nini. Alikuwa akiswali, hataki kuonekana aswali vipi. Bali wengine walikuwa kiamka usiku akiswali, akiona mtu amemuona ujitia urudi akifanya amelala. Wengine wasoma Qur'an, akiona mtu amemuona hufanya kama hasomi tena Qur'an, sababu hataki kuonekana. Wafanya amali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale usiye kama yule bwana mmoja alikuwa akiswali sunna msikitini, watu wametoka msikitini, yeye swali sunna tu. Wale watu wakamfuata akamwambia, ah, mashallah, huyu ni mtu ameshika ibada, ameshika swala za sunna, kwa peke yake msikitini anaswali sunna. Nasema ndani ya swala aliambia, nyinyi muona mimi naswali sunna peke yake, hata saumu za sunna mimi siwachi. Hivi nimefunga, hivi nilipo mimi sio kwa naswali tu mimi, hata kufunga nimefunga. Kwa sababu ya gani? Kwa sababu ya kuonesha watu. Kwa hivyo wewe fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fanya ulipo malipo ya Mwenyezi Mungu. Binadamu atakulipa nini? Binadamu atakufanyia nini? Binadamu atakusaidia nini? Ibada ya Mungu. Wewe ni kiumbe cha Mungu, na Mungu ndiye alokuumba kwa ibada, na Mungu ndiye amekuwekea malipo yako peponi, utakwenda kulipwa huko. Kwa hivyo tahadhari, amali zozote zikifanywa ndani yake kuna ujbi, kujiona. Amali zozote ukizifanya ndani yake kuna riaa, basi zitachukuliwa zile amali zipandishwe mbinguni. Mbingu ya kwanza malaika zisifu, mbingu ya pili zitajwe vizuri, mbingu ya tatu, ikifika mbingu ya saba na malaika sasa ndio malaika wa kujionesha, amali hii haikukusudiwa Mwenyezi Mungu, rudisheni amali, mrudisheni mwenyewe. Ndio amali yenyewe arudishiwe mwenyewe. Kwa hivyo ikhlasi ni kitu muhimu sana, na tujiepushe sana na kujionesha, tujiepushe na kujionesha. Katika tumesema kujionesha si katika sifa za mumin, kujionesha si katika sifa za Muislamu, kujionesha si katika sifa za imani, kujionesha katika sifa za wanafiki. Na tukimalizia, kuna mzee wetu Mambrui alikuwa maarufu akijulikana kwa Mwalimu Musa.
Mzee wetu Alimamu Rahil akitueleza sana kisa hichi akisema, Mungu arehemu ria, Mungu airehemu ria, kule kujionyesha Mungu akurehemu. Kama kwa nini maalim? Akasema kama sikujionyesha hatukajengiwa misikiti, kama sikujioneshwa hangejengwa madrasa, kama sikujionyesha hangelipelekwa watu haji, kama sikujionyesha maskini hangelisaidika. Lakini huku kujionyesha ndio. Na ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa hatari sana, ulimwengu wa zombo za media au ni ulimwengu wa social media, ma TV, masimu, ifanyalo, afukue kisima, ajenga msikiti, achangiao, kila mtu apigwa na kila mtu ataka kuonekana, na mwingine atakuuliza umeniona jana, umesikia habari yangu jana? Na hii ni katika udhaifu wetu mkubwa sana wa binadamu. Mungu atujalie tukifanya lolote tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuondoshe ria ndani ya nyoyo zetu, na Mtume kwa kujilinda na kufanya jambo lolote kumshirikisha mtu mwingine, asifanye jambo ila liwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Unalolifanya mfanyie Mungu, na ulipo usiangalie nani atakuona, usiangalie nani atakusifu, nani atakutaja vizuri. Usifanye usikiwe vizuri, wala usifanye usemwe vizuri. Fanya wewe, man kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Mwenyezi Mungu ambaye yote mwenye kutarajia kutana na Mwenyezi Mungu afanye mambo mema, wala asimshirikishe Mungu na yoyote, afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Uwe kama wale mfano kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib na Sayyidina Fatima na Sayyidina Al-Hasan na Hussein, waliposhuka Qur'ani kama innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, walikuwa wamelisha mayatima, yutimuna tuama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wakilisha maskini, mayatima, tekwa. Sasa innama nut'imukum liwajhi llah, fanya kitu kwa ajili llah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio kwamba yunfikuna amwalahum tighaa mardhati llah. Mwenyezi Mungu atujalie tunachokifanya kiwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wal afwa minkum.